Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Shamsu TV, ukiwa ndo unajiunga nasi usisahau kusubscribe. Na leo katika history ni mwendelezo wa history ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya miujiza ile ya kupasuliwa, Bi Halima aliamua kumrudisha Mtume tena Maka. Abdul Muttalib alijitolea kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mama yake kufa. Alikuwa anampenda Mtume zaidi na zaidi kuliko hata anavyowapenda watoto wake, na Makureishi walilijua hili na walilisema. Mzee Abdul Muttalib alipopatwa na homa kali sana, ndipo alipomwita mwanaye Abu Talibi ambaye alikuwa ndugu na babake Mtume, na alimwambia, naomba umlee mtoto wa nduguye. Abdul Muttalib huku machozi yakimtoka akasema, baba yangu, nakuahidi nitamlea vyema mtoto huyu na nitasimama naye kwa shida na raha mpaka pale mauti yatakapotutenganisha. Abdul Muttalib alifurahishwa sana na kauli hii ya mwanaye, ila hapo hapo aliaga dunia na ukawa ndo mwisho wa mzee Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alikuwa ana watoto kama vile Saidina Ali bin Abu Talib radhiallahu anhu na Saidina Jafari bin Abu Talib radhiallahu anhu. Alisimama Abu Talib kumlea mtoto wa ndugu yake katika malezi yaliyo imara na yaliyo bora. Alipofika umri wa miaka 12, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri na ami yake Abu Talibi hadi nchi ya Shamu kwa mtawala wa Kinaswala aliyeitwa Jadis au kwa jina maarufu aliitwa Bahira. Bahira alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtuka baada ya kuona vialama fulani. Hakika akaamua kufanya utafiti na akaona ana viashiria vyote vya utume. Akutosheka na hilo, akaamua kumwangalia katika bega lake, ndipo alipokutana na muhuri wa utume. Alimuuliza swali moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, baba yako yu wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita Abu Talib na akasema, huyu ndiye baba yangu. Mtawala huyu alishangazwa kusikia hivyo. Jambo hili lilimstaajabisha kwa sababu katika maandiko matakatifu aliyoyasoma yalimwambia kuwa atazaa mwana ambaye atakuwa yatima, lakini mwana huyu, mtume huyu ana baba. Je, itakuwaje? Maandiko yamesema atakuwa yatima, lakini dalili za kijana huyu aliyekutana naye, mtu huyu ana baba. Je, kipi kinachofuata? Usisahau kusubscribe channel yetu Shamsu TV.